Kuandaa uchaguzi mkuu. Katiba imetoa siku 90 kufanyika maandalizi ya uchaguzi hadi baraza na rais mpya kuapishwa. Katika kipindi hicho ndipo ambapo mawaziri wanaendelea kuwa mawaziri. Kifungu cha 48 mabano B kimetumia maneno ya wazi kwamba nafasi ya waziri itakuwa wazi iwapo mjumbe ameacha kuwa mjumbe wa Baraza la Wawakilishi kwa sababu nyingine zaidi ya kuvunjika kwa baraza hilo. Hivyo baraza kumalizika muda, lapse of or expiration of tenure, ni wazi haingii katika dhana ya baraza kuvunjika, yani dissolution. Baraza likimalizika muda linakuwa halipo, na ndio maana hata katiba kifungu cha 92(1) kimetumia maneno maisha ya Baraza la Wawakilishi yataendelea kwa muda wa miaka 5. Kwa hivyo baada ya miaka 5 uhai wa baraza husika unaisha, na kwa hivyo waziri anakosa sifa ya kuwa mjumbe wa Baraza la Wawakilishi. Tafsiri ya waziri iliyopo katika kifungu cha 134 inaliweka hili bayana kama ifuatavyo, nanukuu: waziri maana yake ni mjumbe wa Baraza la Wawakilishi na mjumbe wa Baraza la Mapinduzi aliyekabidhiwa wadhifa wa kazi ya waziri katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Aidha, kifungu cha 42(2) na 43(2) vinavyohusu uteuzi wa mawaziri na wajumbe wa Baraza la Mapinduzi vinaeleza wazi kuwa mawaziri na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi watateuliwa kutoka miongoni mwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi. Kwa kuelewa kwamba dhana ya kuvunjwa bunge dissolution na kumalizika muda au uhai wa bunge lapse au expiration ni vitu viwili tofauti. Ndio maana katiba ya baadhi ya nchi wameweka bayana dhana hizi mbili katika suala la kuendelea nafasi ya uwaziri baada ya bunge kuvunjwa au kumaliza muda. Kwa mfano, katiba ya Fiji katika kifungu chake cha 105 mabano 2 inaeleza subject to subsection 2, appointment of a minister terminates if one of those things, the minister ceases to be a member of parliament. Mabano 2, if a minister ceases to be a member of parliament because of the expiring or dissolution of the House of Representatives, he or she continues in office as minister until the next appointment of prime minister. Katiba Zanzibar imeruhusu kwa maneno ya wazi kuwa waziri anaendelea kuwa waziri katika kipindi ambacho baraza limevunjwa tu na sio wakati ambapo baraza limemaliza muda wake. Kwa hivyo, tokea baraza kumaliza muda wake tarehe 12 Novemba 2015, Zanzibar haina mawaziri. Hata hivyo, baadhi ya waliokuwa mawaziri wamefanywa kama bado ni mawaziri na wanaendelea kufanya maamuzi makubwa, jambo ambalo ni la hatari. Si kutokuwepo Baraza la Wawakilishi. Baraza la Wawakilishi limemaliza muda wake tokea tarehe 12 Novemba 2015. Hoja kuhusu suala hili yameelezwa kwa kina katika aya ya B hapo juu inayohusu kutokuwepo mawaziri. Aidha, Spika wa Baraza la Wawakilishi amethibitisha kwamba baraza halipo, ingawa jambo la kushangaza yeye amedai kuwa yeye na naibu wake wanaendelea kushika madaraka hayo mpaka spika mpya atakapoapishwa. Katiba ya Zanzibar imeeleza wazi chini ya kifungu cha 5 capital A mgawanyo wa kazi baina ya mihimili mikuu ya serikali Miongoni mwa mihimili mikuu hiyo ni Baraza la Wawakilishi. Kazi muhimu ya baraza ni kuisimamia serikali. Kutokuwepo chombo hicho huku serikali ikiendelea na kazi zake ni jambo la kuvunja katiba kwa kiasi kikubwa. Mbili, hoja ya kurudiwa uchaguzi. Hoja ya kurudiwa uchaguzi ambayo imeshikiwa bango na Chama cha Mapinduzi Zanzibar ni ya kutafuta manufaa ya kisiasa baada ya Chama cha Mapinduzi kushindwa katika uchaguzi. Mbali ya matokeo ya uchaguzi wa urais wa Zanzibar ambayo inaonyesha wazi kuwa CCM imeshindwa kwa kura nyingi sana kwa kiwango na uzoefu wa Zanzibar, hata kura ya urais wa Jamhuri ya Muungano kwa upande wa Zanzibar zinaonyesha hivyo hivyo, na kwa hiyo kuthibitisha kuwa CCM ilipoteza uchaguzi huo kwa upande wa Zanzibar. Kwa muhtasari, matokeo ya urais wa Muungano kwa upande wa Zanzibar ni kama ifuatavyo. Dr. John Pombe Magufuli kura alizopata ni 194,317. Edward Ngoyai Lowassa alipata kura 211,033. Matokeo ya kura za bunge, uwakilishi na udiwani yote yanaonyesha CCM imeshindwa kwa idadi ya kura za walio wengi, popular votes. CCM imeweza kupata viti sawa na CUF katika uwakilishi na ubunge kwa sababu ya mbinu zilizotumika katika ukataji wa majimbo. Katika mazungumzo yanayoendelea Ikulu Zanzibar baina ya viongozi, CCM imetakiwa mara kadhaa kuleta ushahidi wa tuhuma zake kwamba kulikuwa na hujuma, lakini imeshindwa kufanya hivyo mpaka leo. Hivyo kimsingi hoja ya kurudia uchaguzi haina msingi na haiwezekani kutekelezwa kwa sababu kadhaa. Miongoni mwa sababu hizo ni pamoja na zifuatazo: A. Kukosekana uhalali wa msingi wa kurejea uchaguzi. Kama ilivyoelezwa awali kwamba hatua ya mwenyekiti wa tume kufuta uchaguzi haikuwa halali na ina kasoro nyingi za kikatiba na kisheria. Kurejea uchaguzi ni sawa na kuhalalisha kitendo batili alichofanya mwenyekiti wa tume ya uchaguzi. Aidha, ni kuweka precedent mbaya kwamba uchaguzi unaweza kufutwa kwa sababu zozote zile japo kama si halali. B. Kujenga msingi batili kisheria katika mustakabali wa uchaguzi. Kiini cha mzozo uliozushwa katika uchaguzi ni uamuzi batili wa mwenyekiti wa tume. Kurejea uchaguzi bila kupatia ufumbuzi juu ya uhalali wa uamuzi wa mwenyekiti ni sawa na kuhalalisha kitendo cha mwenyekiti na kutoa ruhusa kuwa huko mbele anaweza kufanya tena kitendo kama hicho au tume inaweza kufanya kitendo kama hicho. Hii ni kujenga msingi wa kuwa na chaguzi zisizokwisha na mizozo isiyo mwisho. Lazima mipaka ya mwenyekiti iwekwe bayana ili hapo baadaye ijulikane nini ukomo wa mamlaka yao. Kujenga imani ya wapiga kura. Uchaguzi ni wa wapiga kura na sio wa vyama au wagombea. Lazima wapiga kura waridhishwe kwa uchaguzi ulikuwa na tatizo la kiasi cha kufanya matokeo yake yasionyeshe dhamira na maamuzi na uamuzi wa kupiga kura. Hadi sasa hakuna mwelekeo unaonyesha kuna ukweli katika tuhuma za kasoro za uchaguzi. Moja ya madai ni kwamba eti Pemba watu waliopiga kura walikuwa ni zaidi ya walioandikishwa, lakini ukweli ni kwamba takriban watu 29,000 walioandikishwa hawakupiga kura kisiwani huko. Katika mazungumzo yanayoendelea Ikulu Zanzibar baina ya viongozi, CCM imetakiwa mara kadhaa kuleta ushahidi wa tuhuma zake kwamba kulikuwa na hujuma, lakini nasema tena imeshindwa kufanya hivyo. Matamko ya waangalizi wa uchaguzi na namna tuhuma za kasoro za uchaguzi zilizoibuliwa na mwenyekiti wa tume haziwezi kuwashawishi wapiga kura kwamba kulikuwa na kasoro katika uchaguzi. Hoja ya kurudiwa uchaguzi inaonekana wazi kuwa ni ajenda ya kisiasa ya chama kilichoshindwa. Hali hii ni sababu tosha ya kuleta fujo iwapo hatua yoyote ya kurudia uchaguzi itachukuliwa. D. Changamoto za kuunda tume mpya ya uchaguzi. Ni dhahiri kuwa uchaguzi wa Zanzibar umehujumiwa na mwenyekiti wa tume kwa sababu ya sindikizo la kisiasa. Kwa vyovyote vile, yeye hafai tena kuendelea kuiongoza tume hiyo katika kazi yoyote ya tume iliyobaki. Ni lazima akae pembeni. Kurejea uchaguzi ni sawa na kuihukumu tume nzima kuwa ina makosa, wakati makosa hayo yalifanywa na mtu mmoja tu, Jecha Salum Jecha. Hivyo kwa vyovyote vile, kama uchaguzi utarudiwa, haitawezekana kwa tume iliyopo na secretariat kusimamia uchaguzi wa marudio. Kufanya hivyo ni mgongano mkubwa wa maamuzi kwamba tume iliyokiri kuharibu uchaguzi isimamie tena uchaguzi wa marudio. Hivyo kama tume na secretariat itabidi iondoke na kuunda tume na secretariat mpya, bado kutakuwa na changamoto kubwa zaidi ya kuunda tume mpya ya uchaguzi. Miongoni mwa changamoto hizo kubwa ni kama zifuatazo. Kwanza, kuondolewa wajumbe waliopo. Kwa mujibu wa kifungu cha 119 mabano 6 mabano 7 na mabano 8 cha katiba, wajumbe wa tume wana kinga ya kutoondolewa katika nafasi yao isipokuwa kwa kufuata utaratibu maalum sawa na ule wa kumwondoa jaji wa mahakama kuu, yaani hawa wana security of tenure. Njia nyingine nyepesi ni kwa mjumbe kujiuzulu kwa hiari yake. Hii ni changamoto kubwa, hasa kuzingatia kwamba wajumbe wanaamini kwamba hawakufanya makosa yoyote na aliyefanya makosa tena kwa makusudi anajulikana, lakini analindwa kwa maslahi ya kisiasa. Pili, utaratibu wa kuunda tume ya uchaguzi. Kwa mujibu wa kifungu cha 119 mabano 1 b cha katiba, wajumbe wawili wa tume ya uchaguzi wanateuliwa na rais kutokana na mapendekezo ya kiongozi wa shughuli za serikali katika Baraza la Wawakilishi. Ni ukweli ulio wazi kwamba sasa hivi Baraza la Wawakilishi limemaliza muda tokea tarehe 22 Novemba 2015. Kwa sababu hiyo hakuna kiongozi wa shughuli za serikali katika baraza ambalo halipo. Kiongozi wa shughuli za serikali katika baraza lililopita, tukiweka siasa upande, kisheria ni dhahiri kuwa amesita kuwa na wadhifa huo, kwa vile baraza limemaliza muda chini ya masharti ya kifungu cha 92 mabano 1 cha katiba. Kabla ya baraza kumaliza muda wake, ni wazi kuwa alikuwa akilindwa na kifungu cha 48 mabano B. Baada ya baraza kumaliza muda wake, uhai wake, kifungu hicho hakiwezi tena kutumika. Aidha, kifungu cha 48D ambacho baadhi ya watu wanadhani kinaweza kutumika hakiwezi kutumika kwa vile masharti ya aya za A mpaka D ya kifungu cha 48 ni ya kujitosheleza kila kimoja. Ndiyo maana ikatumika neno au baina ya kila aya. Hivyo, kwa vile kiongozi wa shughuli za serikali katika Baraza la Wawakilishi lililomaliza muda wake amesita kuwa mjumbe wa Baraza la Wawakilishi kwa sababu ya baraza kumaliza uhai wake, hawezi kutumia masharti ya kifungu cha 48D kwa vile tayari ameshaondokewa na sifa chini ya kifungu cha 48B ambayo ni sifa ya lazima chini ya kifungu cha 39 mabano 6 ya kuwa kiongozi wa shughuli za serikali ndani ya baraza. Hivyo haitowezekana kuwapata wajumbe wawili wa tume kutokana na kutokuwepo msingi halali wa kikatiba wa kuwapata. Tatu, muda wa kujenga uwezo wa kiutendaji wa kitaasisi. Hata kama changamoto zilizotajwa hapo juu zitapatiwa ufumbuzi, changamoto kubwa ni ile ya muda unaohitajika kujenga uwezo wa kiutendaji kwa sekretariat na wasaidizi wao katika ngazi ya mikoa, wilaya na wajumbe wa tume ili waweze kusimamia uchaguzi kwa ufanisi wa viwango vinavyokubalika. Changamoto nyingine ni ya muda utaohitajika wa tume kuhakiki na kujiridhisha na daftari la wapiga kura ambayo ndiyo nyenzo kuu ya uchaguzi. Kwa vyovyote vile, muda utakaohitajika kwa tume mpya kujiandaa hadi kufanya uchaguzi mwingine kwa kiwango cha chini kabisa ni angalau mwaka mmoja. Suala muhimu ni kwamba nchi itawezaje kwenda wakati hakuna Baraza la Wawakilishi wala hakuna Baraza la Mapinduzi? Kutokuwepo kwa Baraza la Mapinduzi kwa maana ya mawaziri kutaathiri sana utendaji, kwa vile mawaziri wana mamlaka makubwa ya kisheria chini ya sheria mbalimbali kama vile fedha. Hivyo kutokuwepo kwao au uwepo wao usiokuwa halali kisheria kuna athari kubwa katika utendaji wa serikali. Changamoto kubwa zaidi ni suala la bajeti ya serikali ambayo ni lazima iandaliwe na ipitishwe ndani ya muda maalum. Kwa kuzingatia sababu zote hizo, ni dhahiri kwamba hoja ya kurudiwa uchaguzi haina uhalali, haina msingi na ni chachu ya kuiweka nchi katika utawala usiokuwa halali na kusababisha fadhaa kubwa kwa wananchi. Ni hoja ambayo inaweza kuzaa fujo na vurugu katika nchi na kupelekea mzozo mkubwa zaidi wa kikatiba na kisheria. Sidhani kama tunataka tuifikishe huko nchi yetu na tuwafikishe huko wananchi wenzetu tuliowapa kuwatumikia na kuwalinda. Mazungumzo yanayowahusisha wagombea urais wa CUF na CCM pamoja na marais wastaafu wa Zanzibar. Kufuatilia jitihada kubwa nilizozifanya kwa njia ya simu na hatimaye kufikisha maombi yangu kwa maandishi kumtaka Dr. Ali Mohamed Shein akutane na mimi, hatimaye alikubali na kupendekeza tuwashirikishe viongozi wengine wastaafu wa Zanzibar. Hadi sasa tumeshafanya vikao vinane, cha kwanza kikiwa ni kile cha tarehe 9 Novemba 2015. Wengi wenu mmehoji kwa nini nikakubali kushiriki vikao ambavyo niko peke yangu kutoka CUF wakati CCM wako watano. Nilikubali hivyo kwa kutumia msingi wa kuwashirikisha marais wastaafu wa Zanzibar, lakini pia nikiamini kwamba tutaongozwa na busara na kuheshimu katiba na sheria badala ya utashi wa vyama vyetu. Tokea mazungumzo hayo yaanze, wananchi wengi wamekuwa wakitaka tuwaeleze kinachoendelea. Mimi binafsi niliamua kubaki kimya kwa kuheshimu msingi tuliojiwekea Kwamba taarifa ya mazungumzo hayo itolewe kwa pamoja baada ya mazungumzo kukamilika. Hata hivyo, inasikitisha kuona wakati mimi nikiheshimu hilo na kuwa kimya kipindi chote hicho, viongozi wenzangu kutoka upande mwingine wamekuwa wakilikiuka hilo na kutoa taarifa ambazo zimekuwa zikiwachanganya wananchi. Kutokana na mwenendo huo, nimeona kuna haja na mimi kuwaeleza wananchi ukweli wa kile kinachoendelea. Rais John Pombe Magufuli amefanya kazi kubwa ya kututia moyo ili tukamilishe mazungumzo hayo kwa ufanisi na kwa kuzingatia matakwa ya katiba na sheria. Alikutana na mimi na baadaye akakutana na Dr. Ali Mohamed Shein. Hata hivyo, inasikitisha kwamba hata yeye Rais Magufuli hakuachwa kufitinishwa na wananchi wa Zanzibar pale Balozi Seif Ali Iddi alipodai hadharani kwamba eti Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katutaka turudi Zanzibar tukamilishe taratibu za kurudia uchaguzi, jambo ambalo mimi Dr. Magufuli hakuniambia. Kwa hivyo kwa upande wangu nasema hili si kweli. Ukweli ni kwamba katika vikao hivyo vinane bado Dr. Ali Mohamed Shein na Balozi Seif Ali Iddi wanang'ang'ania kurudia uchaguzi, huku akimtetea kwa nguvu zote Jecha Salum Jecha, na mimi nikisisitiza haja ya kuheshimu matakwa ya kikatiba na kisheria na maamuzi ya wananchi wa Zanzibar walioyafanya tarehe 25 Oktoba 2015 katika uchaguzi ambao waangalizi wote wa ndani na nje na hata mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ya Zanzibar Jecha Salum Jecha wote walisema kwamba ulikuwa huru, wa haki na uliofanyika katika hali ya amani. Kwa hakika hadi jana ukiangalia tovuti ya tume ya uchaguzi ya Zanzibar utaona taarifa zinazosema kwamba uchaguzi hadi hatua ya kuhesabu kura ulifanyika kwa utulivu nchi nzima. Kutokana na kutofikia mwafaka pamoja, tulikubaliana kuandaa taarifa ya pamoja ambayo ilielezwa kwamba ingeandaliwa na katibu wa vikao hivyo, lakini sasa ni zaidi ya wiki mbili hakuna kikao kilichoitishwa. Nimeandika barua kuhimiza kikao cha kupokea taarifa hiyo na kuipitisha, lakini bado Dr. Ali Mohamed Shein anasema wanahitaji muda. Ni wazi kwamba Dr. Ali Mohamed Shein hakuwa na nia njema katika mazungumzo haya na amepoteza sifa ya kuongoza vikao hivyo. Njama za chini kwa chini kuhujumu utafutaji wa mfumbuzi wa haki. Wakati Dr. Ali Mohamed Shein akikwepa kwa makusudi kuitisha kikao cha kupokea taarifa ya mazungumzo hayo, tumegundua kwamba lengo halisi ni kuisindikiza Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kutangaza tarehe ya uchaguzi wa marudio ili baadaye itolewe hoja kwamba suala hilo limeshaamuliwa. Tunazo taarifa za uhakika kwamba Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar imetakiwa kukutana tarehe 14 Januari 2016 kwa lengo la kutangaza tarehe ya uchaguzi wa marudio ambao unatarajiwa kuwa umepangwa kufanywa ufanyike tarehe 28 Februari 2016. Taarifa hizo zinaeleza kwamba lengo la hatua hiyo ni kukwamisha juhudi zinazofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli za kutaka kuona ufumbuzi wa haki na unaozingatia matakwa ya kikatiba na kisheria unapatikana. Tukiruhusu hatua hiyo, maana yake ni kuwaruhusu kikundi cha watu wachache Wanaotumia nafasi zao kujifaidisha kibinafsi na bila ya kujali maslahi mapana ya nchi na watu wake, na wasiojali amani na utulivu wa nchi, kututumbukiza katika balaa kubwa sana. Hivi tunavyozungumza, wananchi wa Zanzibar wako taabani na wamekumbwa na fadhaa baada ya kushuhudia maamuzi yao waliyofanya tarehe 25 Oktoba 2015 kupitia uchaguzi huru wa haki na wawazi yakiwa yanakanyagwa kanyagwa. Wamesubiri kiasi cha kutosha, kwa sababu sisi viongozi wao tunaojali amani ya nchi tumewataka wasubiri. Sasa umefika wakati uvumilivu na subira zao zinafikia kikomo. Wanahitaji kuona subira zao zinazaa haki. Ni vyema tukaweka wazi wazi hapa kwamba kurudiwa uchaguzi sio suluhisho na hakukubaliki. Kurudiwa uchaguzi sio suluhisho na hakukubaliki, kwani kama nilivyoonyesha, hakuna hoja wala msingi wa kikatiba na kisheria wa uchaguzi kurudiwa. Namna bora ya kutatua mzozo huu. Kutokana na maelezo ya hapo juu, ni dhahiri kwamba mzozo huu wa kikatiba na kisiasa ambao umetokana na hujuma zilizofanywa katika uchaguzi wa Zanzibar haukuwa wa lazima na unaweza kutatuliwa kwa haraka kama kutakuwepo utashi na utayari wa dhati wa kisiasa na wa kiuongozi ambao unazingatia maslahi mapana na endelevu ya Zanzibar na Jamhuri ya Muungano. Ili kufikia utatuzi huo wa haraka na unazingatia na kuheshimu katiba na sheria zilizopo na misingi ya utawala bora, njia zifuatazo ndizo zitakazotukwamua tulipokwama. Moja, ili kulinda misingi ya katiba ya Zanzibar inayoelekeza utaratibu wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar kufanya maamuzi kama inavyoelezwa na kifungu cha 119 mabano 1 na mabano 10, na ili kujenga uhalali na heshima ya tume katika kutekeleza kazi zake, ni lazima mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar atakiwe kukaa pembeni kwa kujiuzulu au kusimamishwa kazi kwa vile amefanya makosa makubwa yafuatayo. A. Yeye kama mwenyekiti wa tume hakuwa na mamlaka ya kufanya uamuzi kwa jambo lolote linalohusu tume bila ya kupitia vikao halali vya tume, kinyume na maelekezo ya wazi ya kifungu cha 119 mabano 10 cha katiba ya Zanzibar. B. Akiwa mwenyekiti wa tume ametoa tangazo namba 130 katika gazeti rasmi la serikali linalodaiwa kuwa ni uamuzi wa tume la kufuta matokeo ya uchaguzi, huku akijua kwamba tume ya uchaguzi haikufanya kikao tarehe 28 Oktoba kupitisha uamuzi huo. C. Akiwa mwenyekiti wa tume ametoa tangazo la kufuta uchaguzi huku akijua kwamba hana mamlaka ya kufanya hivyo na akijua pia kwamba hata tume ya uchaguzi haina mamlaka ya kufanya hivyo. D. Akiwa mwenyekiti wa tume amesema uongo hadharani ili kuhalalisha kitendo chake cha kutoa tamko la kufuta uchaguzi kama alivyokiri mwenyewe katika kikao cha tume cha tarehe mosi Novemba 2015. Mambo yote haya ni ukiukaji wa katiba, sheria na maadili ya dhamana aliyokabidhiwa. La pili, Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar chini ya makamu mwenyekiti na makamishna waliobaki wamalizie kutangaza matokeo ya rais kwa majimbo 9 ambayo yalishahakikiwa na kumalizia kuhakiki matokeo rais kwa majimbo 14 yaliyobaki na kutangaza matokeo. Hatimaye wamtangaze mshindi wa urais wa Zanzibar.
Hatua hii ni halali na sahihi chini ya kifungu cha 119(10) cha Katiba ya Zanzibar. Aidha, chini ya kifungu cha 42(6) cha sheria ya uchaguzi, hatua hiyo ni halali kwa vile kifungu hicho kinataka matokeo ya urais yatangazwe ndani ya siku 3, ama ikiwa kutakuwa na matatizo basi ndani ya siku 3 baada ya matatizo haya kutatuliwa. Tatu, kwa kuwa suala hili ni kubwa na limeathiri taswira ya nchi yetu mbele ya jumuiya ya kimataifa kwa kiasi kikubwa, na hasa kwa vile Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli wakati alipozungumza na waandishi wa habari baada ya kukutana na mimi Ikulu Dar es Salaam, alisisitiza haja ya kukamilisha mazungumzo na kulipatia ufumbuzi wa haraka. Tunaona wakati umefika yeye mwenyewe aongoze juhudi zenye lengo la kufanikisha hatua zilizopendekezwa hapo juu. Nne, uongozi wa juu wa vyama vya CUF na CCM ufanye mazungumzo ya haraka ya kukamilisha taratibu za kuunda serikali ya umoja wa kitaifa chini ya mshindi wa uchaguzi wa rais wa Zanzibar aliyepewa ridhaa za Wazanzibari kupitia uchaguzi mkuu wa tarehe 25 Oktoba 2015. Kupitia vikao hivyo, kama kuna mambo yoyote yanahitaji kujadiliwa na kupata mwafaka juu ya uundwaji wa serikali hiyo, yajadiliwe na kupata mwafaka huo. Na tano, mambo yoyote yanayohitaji kurekebishwa katika mfumo wa uchaguzi wa Zanzibar ili kuondoa kasoro zilizopo kwa nia ya kuimarisha mfumo huo kwa ajili ya chaguzi zozote za baadaye, ni vyema yakawekewa muda maalum wa kujadiliwa na kupatiwa mwafaka. Hitimisho. Zanzibar imepita katika siasa za dhoruba na mchafuko kwa zaidi ya miaka 50. Dhoruba na machafuko hayo yalifikia hadi kugharimu maisha ya watu. Ni kwa sababu ya kuchoshwa na siasa za aina hiyo na migogoro isiyokwisha, ndio maana mwaka 2009 mimi na rais mstaafu wa Zanzibar Dr. Amani Karume tulichukua maamuzi ya kijasiri ya kuleta maridhiano ambayo aliituliza Zanzibar. Kila mmoja wetu ni shahidi kwamba kwa miaka 6 iliyopita Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilipumua kujibu hoja zisizokwisha kuhusu hali ya kisiasa Zanzibar, na badala yake tukawa tunapongezwa kwa kuleta maridhiano na kuanzisha muundo wa serikali ya umoja wa kitaifa. Hatukutegemea kwamba baada ya kazi ile kubwa sasa kutazuka kikundi cha viongozi waliopewa dhamana ya kuwaunganisha watu wafanye kazi ya kuyabomoa maridhiano yetu na kuturudisha kwa nguvu kule tulikotoka. Watu hawa hawapaswi kupewa nafasi kufanikisha dhamira zao hiyo ovu, na Wazanzibari hawatowapa nafasi hiyo. Ni kwa sababu hiyo tumeamua kuzungumza na Watanzania na kuwajuvya haya ili kuzuia nchi yetu isivurugwe na kurudishwa tulikotoka. Tunaamini kwamba ufumbuzi wa mgogoro uliopo lazima uzingatie katiba, sheria na misingi ya utawala bora. Mapendekezo yaliyotolewa hapo juu ndiyo njia pekee ya kutatua mzozo huo kwa kuzingatia misingi iliyotajwa. Utatuzi wowote nje ya hapo utakuwa ni wa nguvu na wa utashi wa kisiasa ambao hautaleta ufumbuzi endelevu na badala yake unaweza kuwa sababu ya mzozo mkubwa ambao hautaweza kutatuliwa kwa miaka mingi ijayo. Tumuombe Mwenyezi Mungu tusifike huko. Mimi na wenzangu tumefanya kazi ya ziada kuwatuliza wananchi wa Zanzibar na kuwataka watoe nafasi kwa mazungumzo yanayoendelea, huku Kuwahakikishia kwamba suluhisho lolote litakalofikiwa litaheshimu maamuzi yao ya kidemokrasia waliyofanya tarehe 25 Oktoba 2015. Tumefanya hivyo kwa kutambua wajibu wetu kama viongozi kuhakikisha kwamba Zanzibar na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inabaki kuwa salama. Ni bahati mbaya sana kwamba wengine wanaochukulia uungwana na ustaarabu wetu kwamba labda ni dalili za udhaifu na wanadhani labda wanaweza kutuburuza. Kwa hilo nawaambia wazi kwamba wasahau. Nataka niwahakikishie kwamba sisi si dhaifu, ila tunaongozwa na uzalendo na mapenzi makubwa kwa nchi yetu na wananchi wenzetu. Lakini uzalendo huo huo na mapenzi hayo hayo kwa nchi yetu na wananchi wenzetu yanatutaka tusimame kuitetea na kuilinda katiba na sheria ya nchi yetu, haki za raia na maamuzi yao ya kidemokrasia. Zanzibar kuna tatizo kubwa ambalo halipaswi kuendelea kupuuzwa. Wakati umefika kwa mamlaka zinazohusika kutokwepa wajibu wao kwa wananchi wa Zanzibar. Mimi na wenzangu kama viongozi wenye dhamana kwa wananchi wa Zanzibar ambao walitupa ridhaa yao, tunawahakikishia kwamba tutakuwa tayari kushirikiana nao kuitetea haki yao na maamuzi yao ya kidemokrasia kwa nguvu zetu zote. Nawashukuru kwa uvumilivu wenu na kwa kunisikiliza. Asanteni sana.
Naam, waheshimiwa waandishi wa habari, baada ya makamu wa kwanza wa rais wa serikali ya Zanzibar na katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF kutoa maelezo hayo, sasa ni fursa kwenu. Tunatoa fursa kwa wahariri na wanahabari kuweza kuuliza maswali kwenye maeneo ambayo mnapenda kupata ufafanuzi. Tutachukua maswali matatu yatajibiwa, kisha tutaendelea. Ukipata fursa unataja jina lako, chombo unachotoka, kisha unauliza swali lako. Na naam, tutaanza kulia huku zaidi, kisha tutakuja katikati hapa na baadaye tutamaliza kushoto huku. Naam, katikati hapa. Washa hiyo mic, nadhani itakuwa haijawashwa bado.